Paparazzi mtaani. Yes, Dar es Salaam kuna masoko mengi, lakini moja kati ya soko maarufu ukiacha mbali Kariakoo ni Karume,
Uprise music, baby.
soko lenye bidhaa tofauti, sana sana zile za mavazi. Hapa ndio kuna kasoko kidogo hivi kwa ajili ya bidhaa za vyakula, lakini hapa ni mavazi sana sana, nguo, viatu, mabegi na mambo mengineyo. Mitaa ipo mingi Dar es Salaam. Sasa nataka nikuonyeshe tu zile mishemishe za hapa soko la Karume, machinga hapa ndio. Yes, pembeni kwa nyuma ya hivyo vibanda unavyoviona hapo ndio makao makuu ya shirikisho la soka hapa nchini TFF, na kule kwenye vibanda ambavyo unaviona ama kwenye ghorofa lile ambalo unaliona jengo lile ni Machinga Complex. Ilikuwa ndio mbadala wa hapa. Wafanyabiashara wa hapa walitakiwa waondoke ili waende pale. Pale si mbaya sana, ipo siku tutaweza kuonyesha mwitikio wake, lakini si kama vile ambavyo imetarajiwa. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi, space kubwa, wafanyabiashara wengi wamebaki maeneo haya licha ya misukosuko ya hapa na pale ya jitihada za serikali, maongezi na wafanyabiashara kuondoka eneo hili, lakini imeshindikana. Naweza kusema moja kati ya sababu kuu ni mazoea, mazoea kwa wateja wenyewe, kwa wafanyabiashara wenyewe, lakini vile vile mazoea kwa wateja. Hivyo ni imeshindikana wafanyabiashara kuondoka hapa. Watu wanaendelea kusaka riziki zao na watu wanakuja kutafuta mahitaji yao. Hiyo barabara unaiona hapo ni mradi wa mwendokasi, barabara ya Uhuru moja kwa moja kwenda huko Kariakoo, lakini na kuelekea Ilala. Hiyo inajengwa hapa, imefumuliwa kwa ajili ya mwendelezo wa barabara mbalimbali, awamu zile za matengenezo ya mwendo kasi. Basi napo Ilala imeguswa namna hiyo. Lengo ni kutoboa huko Buguruni, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Mchana huu mishe mishe zinaendelea, daladala hizo zikipita za maeneo mbalimbali. Kabla sija kuingiza ndani, nikuonyeshe mazingira ya nje. Paparazzi mtaani, magari hayo yakitoka maeneo ya viwandani huko lakini Buguruni na sehemu nyinginezo zikielekea Kariakoo na mengine yakitoka huko Kariakoo Town Posta hivi yakielekea huku Ilala maeneo mengine. Hizi ndizo mishemishe za nje eneo la Kariakoo la Karume hapa, na kwa nje vile vile kuna upande mwingine wa bidhaa za mabegi, zile mabegi sana sana. Mistari hii hapo mingi utaiona ni mabegi kwa mbali unaweza kuona. Ngoja nikusogezee kwa karibu kidogo. Yes, kama utaona unaona vitu vinaning'inia hivyo. Yes, ukija hapo kule ni mabegi, lakini mabegi yale kwa kiasi kikubwa ni wanaita special. Ila ukija ndani ya soko hili la Karume hapa utakutana yale mabegi ya mtumba, na ni soko maarufu kwa bidhaa mbalimbali za mtumba. Yes, sasa nataka tu ingie ndani. Mwanzo nilifahamu kuna mitaa umaarufu wake kutokana na aina ya bidhaa lakini kumbe yapo majina ya mitaa yenyewe. Huu ni mtaa maarufu hapa, ukija unaingia hapa ukitokea huku Boma, mtaa wa kwanza kabisa ni kuingia hapa. Mida hii kama unaona watu ni wengi, lakini naambiwa jioni ndio watu wengi sana zaidi na asubuhi. Jioni wateja wengi, lakini asubuhi ni wateja wale wafanya biashara. Kwa hiyo wafanya biashara wakiuziana hapa, mizigo inafunguliwa, watu wanakuja kupoint, watu wanakuja kuchukua mizigo. Na mchana ni wastani hivi, kwa sababu jua linakuwa kali kidogo. Kwa hiyo jioni watu wanakuwa wengi sana. Huu mtaa unauona hapa ni mtaa wa Kongo nao. Kwa hiyo hapa Karume ipo majina ya mitaa vile vile. Huu ni mtaa wa Kongo, japo nitakuonyesha mtaa wa Kongo siku nyingine Kariakoo. Tuzame hapa ndani, tukikutana na mwamba tuweze kubonga naye, lakini nitakuonyesha si kelele, bali watu wanaita wateja. Unaweza ukachanganyikiwa kidogo, kichwa kikiuma. Umesikia hizi mambo hizi ndio mishe za hapa zinavyoendelea, watu wakipointi vitu pale, wafanya biashara sana sana.
Viwalo vya kina mama hivyo vya kina dada, watu wakitungua. Yes, mishe zinaendelea, wachuuzi ama wafanya biashara hao wakiokota maokoto. Umeona kina dada hao wakifanya yao. Unaweza ukapagawa na bei na hizi kelele ama watu wakita hapa sketi 500. Ni aje? Kama kawa zungu hapo yupo kwenye mishe zake. Inakuwaje? Kama kawa uko fiti?
Kama kawaida nabii. Uko fresh.
Nasikia huku kuna mitaa na majina yake. Huu ni mtaa Kongo, ni kweli?
Bwana ndio mtaa mkubwa, mtaa wa Kongo kabisa ndio wapo.
Au sio?
Mtaa mkubwa kabisa.
Kuna mitaa gani na mitaa gani ndani humu?
Na ipo mingi
Ambao unaifahamu hata kwa kuitaja tu majina.
Kuna chama la wana, kuna mitaa mingine mbalimbali. Kwa hiyo ukifika kwenye mtaa mwenye mtaa wake anakuambia unaitwa mtaa gani.
Chama la wana bidhaa gani sana sana ama maskani tu hapa yamepoa?
Yaani ni upande wa nguo, upande wote ni biashara za nguo.
Huku ni nguo.
Yes.
Au sio? Na ndani huko mna bidhaa nyingineyo.
Kama kawaida bidhaa nyingine hizo ipo vibanda.
Unaitwa nani mamba?
Unaitwa MC Khan.
Eh?
MC Khan mzee wa Yanga Afrika.
Ah, mzee wa Yanga Afrika. Uhakika, hongereni.
Hayo hakika.
Yes. Bwana ni Kongo, lakini kuna chama la wana na mitaa mingine. Watu wengine wakichili hapa mapumziko baada ya mishemishe kuanzia asubuhi. Kuna wafanya biashara wenyewe madoni, alafu kuna wale ambao wanaita wateja hivi. Ni aje? Kama kawa. Yes. Oya, ni aje? Kama kawa mwanangu. Hapa pana madoni wafanya biashara wamechili, alafu kuna wale jamaa wanaowaita wateja.
Ndio.
Ambapo wale jamaa wanapanga bei zao ama walishaambiwa bei na bosi ndani kwamba mimi nataka buku mbili, ila ukimleta mteja ukichukua buku tano mimi natosha.
Ndio, angalia, sema kama wewe ndio kuongeza pesa. Sasa angalia anapanga pesa.
Kwa hiyo wewe bosi ukimletea na kugaia chapa kwenye ile ile, kwa mfano bidhaa inauzwa buku mbili, kwa mfano nguo hivi sketi buku mbili, umemleta mteja pale buku mbili fresh, kwenye ile buku mbili anakukatia chapa, au wewe ulitakiwa ujiongeze ulete buku mbili 500?
Ndio. Ndio. Ah, hapana. Ah, wewe jiongeze. Sababu wewe mwenyewe ndio jiongeze au pesa ndio.
Unaitwa nani?
Lakini mwenyewe.
Sasa kuna mishe zile za mteja amekuja kama ananyang'anyiwa hivi, mnamvuta mnamzungusha nini, ni fresh, ndio maisha ya kawaida.
Sasa kawaida sana sokoni. Kawaida.
Unamwita oya, twende kwenye ofisi yangu, kumbe mwenyewe unajijua. Pamoja, unaitwa nani?
Lazima
Ah, ina noma. Yes, mishe zinaendelea hapa. Hiyo ndo Karume, watu wanaendelea na yao. Yes, viwalo mbalimbali, unaona vitu point kabisa hapo vya watoto nini, wakiendelea na mambo yao, ukija kumchukulia mtoto wako na wana nao wapo mambo hapa, amesha kuchukua vyake viatu. Na wafanya biashara wa misosi nao, kuja tumvizie dada mmoja hapa analeta msosi akipitisha huyo. Yes, baada ya kazi ama wakati wa kazi vile vile inabidi upige msosi hapa. Yes, mambo kama kawa. Huu mtaa gani unataka kwenda? Huu ni mtaa gani?
huu mtaa Kongo huu wa Kongo pia.
Huu hapa tunataka kuingia Wakongo pia. Kwa hiyo umegawanyika unyama. Bado tunaingia mtaa wa Kongo.
Uprise music, baby.
Huko kumetulia, burudani kabisa. Kwa hiyo zipo sehemu ambazo watu wana discuss matopic nini yao, lakini ya biashara vile vile watu wanaendelea wana discuss mambo ya nchi na wengine wakitafakari maisha bwana, hadi machungwa ndani wanaingizwa, kiacha mbali nguo nini, mambo hapa ameji tafuta nini. Sawa, ngoja tafute mtaa mwingine sasa. Viatu vya michezo navyo vipo hivyo hapo, mambo akifanya yake inakuwaje? Kama kawa vitu original, wachezaji wa timu kubwa kubwa ama wa mtaani tu ndio wanakuja kununua eh?
Karibu bwana. Wote wale. Wote wale.
Wote star gani alishakuja kununua kiatu hapa?
Mastaa wengi sana, wengi sana.
Kama nani?
Nasoro Kapama. Wengi sana.
Shingapi viatu hivi?
Bwana, viatu tunategemea, tuko tofauti tofauti.
Chagulia kimoja afu nionyeshe kimoja kama iko shilingi ngapi. Bwana, nilinunua hii Zoom. Huyu unauza shilingi ngapi? Nione kama nilipigwa ama vipi.
Hii hapa bwana, mimi nauza 90 hapa.
Ah, nilinunua 70. Kwa hiyo
Wewe unanunua 70. Tofauti, quality ziko tofauti.
hamna kama hiyo mwamba.
Tofauti na hiyo.
Kweli.
Amina nakwambia.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuona ni sawa kumbe kama ulipigwa.
Vipi kabisa yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Jamal bwana.
Jamali. Huu ni mtaa gani unaotaka kuingia?
Huu bwana, huu unaitwa gani?
Tunatumia kwa jina la mmoja hivi ambaye ni maarufu kidogo. Kwa Mjomba Eli.
Ah, huko Mjomba Eli.
Sema tuenda kwa Mjomba Eli.
Unyama, Mjomba Eli mwenyewe yupo?
Ah, Mjomba Eli mwenyewe katoka mara moja.
Lakini mfanya biashara wa viatu.
Ni mfanya biashara.
Viatu au mabegi?
Yeye anauza viatu vya kike.
I don't know more.
Yupo kitambo kidogo.
Bwana, karibu.
Pamoja nangu. Poa. Kwa Mjomba Eli hapa. Inakuwaje?
Haya, niambie.
Kama kawa.
Baridi.
Pulu. Kwa Mjomba Eli. Kina mama nao wapo wanaendelea kufanya biashara, kwa sababu muona wafanya biashara wengi ni kama wa kiume hivi, lakini wapo madoni vile vile wa kike.
Uprise music, baby.
Tupite hapa kidogo. Bwana, vipi hali? Mko vizuri eh? Kama kawa. Naonyesha machimbo wana. Niaje? Kama kawa. Fulu. Ah, unyama. Yes, kuna machimbo mbalimbali.